Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini nashukuru pia kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye hizi taarifa zote za hizi wizara. Nianze kuwapongeza sana wenyeviti na wajumbe wa kamati za wizara zote, Wizara ya TAMISEMI, Katiba na Sheria, lakini pia na sheria ndogo, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na wakaleta taarifa nzuri ambayo wametusomea hapa, wametuletea hapa. Nawapongeza sana. Lakini pongeze kwa namna ya pekee mawaziri wa wizara hizi zote mbili, hasa nikianza na waziri wa TAMISEMI na naibu waziri wote wawili na watendaji wake wote, lakini pia na watendaji wa wizara nyingine na mawaziri wa wizara hizi zote nyingine ambazo taarifa zao zimewasilishwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia kwenye upande wa TARURA, wakala wa barabara vijijini na mijini. Kama ilivyoelezwa kwenye taarifa, imeonyeshwa vizuri sana kwamba TARURA wanashughulikia barabara zenye urefu wa kilomita 108,946. Hizi ni barabara nyingi sana, na hizi barabara ni zile ambazo zimesajiliwa, lakini bado kuna barabara nyingi ambazo hazijasajiliwa, nazo pia wakati namna moja au nyingine pengine wanashughulikia nazo. Lakini ukiangalia kwenye bajeti yetu bado TARURA wanapewa fedha kidogo sana. Kama walivyoeleza wenzangu, sasa hivi wanapewa kwenye bajeti ya asilimia 30 na asilimia 70 inaenda kwa TANROADS. Mimi kama walivyosema wenzangu, napenda tupendekeze kwamba angalau wangeweza kuongezewa ikafika asilimia 45 hivi, ili barabara nyingi zinazoenda huko vijijini ambako ndiko asilimia 80 ya wananchi wanashughulika na kilimo, ili waweze kusafirisha mazao yao vizuri, ni lazima barabara za huko ziwe nzuri zaidi, na kupitia hizo barabara tutaweza kukuza uchumi wetu. Na ukiangalia mapato mengi ya halmashauri nyingi hasa za vijijini zinategemea sana hizi barabara. Waheshimiwa wabunge wamesema hapa kwamba kuna baadhi ya halmashauri hazilipi madiwani, ni kwa sababu tu hawapati mapato ya kutosha, na inawezekana kinachochangiwa asipate mapato ya kutosha ni kutokana na kwamba barabara ikifika misimu ya mvua kama hii sasa hivi mizigo haiwezi kusafiri. Kwa hiyo maanake mapato yale ambayo wanatakiwa kukusanya kupitia hizi barabara hawawezi kuyapata. Kwa na hatimaye shughuli nyingi za maendeleo, lakini shughuli nyingi pia za halmashauri zinakwama kwa sababu barabara hizi hazipitiki. Kuchukua mfano kwangu mimi kwenye jimbo langu, jimbo la Lupembe, ni asilimia 80 ya mapato yanategemea hizi barabara za vijijini, na miezi kama hii ambapo mvua inanyesha nyingi, barabara hizi zote hazipitiki. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, na mkikaa kwenye baraza lenu mpitishe hili kwamba angalau TARURA wapewe hela za kutosha. Wakipata asilimia zaidi ya 40 hivi itakuwa nzuri, na barabara nyingi zitaweza kuboreshwa, na hatimaye uchumi wa halmashauri utakuwa na mapato yataongezeka, na mwisho wa siku miradi mingi ya maendeleo itatekelezwa kwa sababu vyanzo vya mapato vinaweza kupatikana kirahisi, lakini pia mizigo inaweza kusafiri kirahisi toka vijijini kwenda mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichangie kuhusu mpango wa kurasimisha biashara na rasilimali mbalimbali ikiwemo ardhi na nyumba na biashara. Mimi niongelee kidogo juu ya upande wa ardhi na makazi. Mpango huu tunaishukuru sana serikali kwa kuanzisha mpango huu, na unaendelea vizuri, na tunaona ardhi zinarasimishwa zinakuwa na thamani. Ilivyokuwa kabla ya mpango huu, ardhi nyingi maeneo mengi ilikuwa haina thamani kwa sababu zilikuwa hazijarasimishwa. Lakini pia na makazi, tunajua watu wengi wamejenga bila viwanja, kwenye viwanja ambavyo havijapimwa, lakini serikali imeendelea kurasimisha kupitia Mkurabita ili ardhi hizi au nyumba hizo ziweze kupata kutambulika na hatimaye ziweze kupata hati. Lakini tuna changamoto kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya maafisa ardhi lakini pia na maafisa mipango miji. Baadhi ya halmashauri, hususani halmashauri za vijijini nyingi hazina wataalamu wa ardhi, hazina maafisa ardhi wateule na maafisa mipango miji. Halmashauri ya kwangu, halmashauri ya wilaya Njombe, nayo ni moja ya halmashauri ambayo muda mrefu haina afisa ardhi mteule, lakini haina mtaalamu wa mipango miji. Kwa hiyo tunashindwa hata kupanga mipango ya ardhi Tunashindwa hata kupima na kutoa hati, imekuwa ni vigumu kwa sababu hatuna wataalamu. Kwa hiyo tuombe sana Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, tusaidie tuweze kupata afisa ardhi mteule, lakini pia tupate mtaalamu wa mpango miji ili na sisi tuweze kupata wataalamu ambao watatusaidia kutoa hati, lakini pia kurasimisha maeneo, kurasimisha ardhi na makazi, lakini pia kupanga miji yetu ili tuweze kupata vyanzo vingine vya mapato, lakini miji yetu iweze kukaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kuhusu kukamilisha maboma. Tunashukuru sana serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma kama vile maboma ya afya, ya majengo ya afya, lakini pia na majengo ya elimu. Kwenye halmashauri yetu sisi bahati mbaya hatukupata pesa ya upande wa afya kwa maana ya vituo vya afya, lakini nishukuru sana Wizara ya TAMISEMI mmetupatia milioni 200 kwa ajili ya kujenga hospitali, kujenga kituo cha afya kimoja. Lakini niombe kupitia wizara yako Mheshimiwa Waziri, mtusaidie tuweze kuongezewa fedha, tukipata angalau milioni 400 tuweze kukamilisha hicho kituo cha afya, na ikiwezekana mtupatie tupate vituo viwili ili kama zilivyo halmashauri nyingine ambazo zimepata. Sisi tulikosa, tumepata mwishoni hizo milioni 200. Basi mtuongezee tuweze kukamilisha ujenzi wa vituo vyetu vya afya na maboma mengine ambayo yapo kwenye halmashauri yetu ya wilaya Njombe. Kwa hiyo naamini kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tumeboresha sana na watu wengi watapata huduma ya afya kirahisi zaidi. Lakini changamoto kubwa pia katika uboreshaji wa vituo vya afya na kwenye upande wa elimu, sasa hivi kuna changamoto kubwa ya wataalamu, wahudumu wa afya, lakini pia na walimu, hasa walimu wa shule za msingi kwenye elimu. Niombe sana wizara tuweze kuajiri walimu wa kutosha ili tuweze kuhakikisha kwamba shule zetu zinapelekea walimu wa shule za msingi. Kuna baadhi ya shule zina walimu watatu, nyingine zina walimu wanne. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Hatuwezi kutegemea kutakuwa na ubora wa elimu kama kuna walimu wanaofundisha walimu wanne. Kuna shule ambayo nilisoma mimi Mheshimiwa Waziri, inaitwa shule ya msingi Kanikelele, ina walimu 6 tu, wanafunzi hapo 700 na kitu leo hii. Kwa hiyo niombe sana tukiongeza walimu katika halmashauri hizi, tukiongeza ajira za walimu tutasaidia halmashauri nyingi ziweze kupata walimu na hatimaye watoto wetu waweze kupata elimu bora. Kwa hiyo ilivyo sasa hivi watoto wengi wanashindwa kupata elimu bora kwa sababu walimu mashuleni hawapo. Kwa hiyo niombe sana katika mpango wetu, katika bajeti hii tujikite kabisa kuajiri walimu, lakini pia tujikite kuajiri wataalamu wa afya ili vituo vyetu vya afya ambavyo tumevianzisha viweze kupata wataalamu, lakini pia na shule zetu hizi ziweze kupata walimu ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka nichangie kidogo juu ya mikopo ya walemavu. Wenzangu wameeleza pia, lakini niseme kwamba kwenye upande wa walemavu hasa ile 2%, niombe kuna wale walemavu ambao wao wenyewe wana uwezo, hasa mmoja amesema hapo kuhusu wale wenye utindio wa mbongo au wengine wana ulemavu ambao hauwezeshi hata kufanya shughuli yote. Tuwapatie basi wazazi wao wale waweze kuingizwa kwenye kikundi ili nao wahesabike kama waweze kupata hii mikopo, kwa sababu ilivyo sasa hivi inataka mlemavu mwenyewe aweze kuingia kwenye kundi. Sasa itawatenga baadhi ya walemavu, watashindwa kupata mikopo kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kuingia kwenye kundi, lakini tukitumia wazazi wao, wale wazazi wao, basi wataweza kunufaika na hiyo mikopo ambayo inatolewa na halmashauri zetu. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi na naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.